Yesu asifiwe. Yoeli 2:25 najivunia sana nikivaa ile t-shirt mwaka namuona Mungu sana wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitairejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumbadu. Bwana Yesu asifiwe. Atairejesha. Kuna nyakati zimeliwa, kuna muda umeliwa na Ibilisi, kuna muda na nyakati zimechukuliwa. Anasema atairejesha. Kwa maana hiyo, ukiwa mwombaji ukawa unaomba kwa habari ya nyakati, nataka nikwambie leo hii Mungu anairejesha kwa wakati na unaipata. Kama Mungu mwaka fulani alikusudia akubariki, alikusudia akuinue, lakini nyakati hizo zimepita, maana yake zililiwa na hukuzijua. Anasema ile miaka iliyopita ambayo Mungu alikusudia mema atairejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha kama ulivyo, hata kuacha anyamaze tu akuache, atafanya jambo kwa ajili yako. Sikiliza, kuwepo kwenye wakati ambao sio sahihi ni kujiweka kwenye mawazo yasiyokuwa ya lazima. Kukaa kwenye nyakati ambazo Mungu hajakusudia ni kukaa kwenye mitego. Utakutana na changamoto nyingi ambazo hazina msingi, lakini ukiwa kwenye wakati sahihi ambao Mungu amekukusudia, nataka nikwambie, hata utakapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, kwa sababu yupo nani? Yupo Mungu kwenye maisha yako, yupo Mungu anayekupa maelekezo. Yesu asifiwe. Kiendelea mstari wa 16, anasema hivi, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Nyakati tulizo nazo, anasema zamani hizi tulizo nazo sasa. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani wakati uliopo sasa hivi, masaa haya, anasema zamani hizi tulizo nazo ni za uovu. Unaangalia mambo yanayoendelea, ukiukomboa wakati katikati ya zamani hizi za uovu, hautatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiukomboa ule wakati ule ambao Mungu amekusudia, wakati uliopo sasa hivi, hautatenda dhambi, hautafanya uovu, hautafanya dhambi. Kwa sababu nini? Wakati ambao umeukomboa ule ujao ndio wakati ambao Mungu ameukusudia. Mungu akiukusudia ule wakati ndio mpate mtu sahihi. Leo hii hautaingia kwenye mahusiano kwa sababu tu ya miemko ya mwili. Hautaingia tu kwenye mahusiano kwa sababu ya fikra zako. Hautaingia kwenye mahusiano kwa sababu mwili umesisimka sana. Hapana, kwa sababu umeukomboa ule wakati ujao. Zamani hizi za uovu ambazo mwili unatamani kufanya hilo jambo hazitakuwepo kwenye maisha yako. Kitu kimoja ambacho Mungu alinifundisha akasema, siku utakapofanya uovu ukaniacha, ndiyo siku ambayo urafiki wangu mimi na wewe utaisha. Hebu fikiria, Mungu anapokusemesha jambo, anapokuambia siku utakapotenda dhambi ukaniacha, ndiyo siku yote utakapo biashara yangu mimi na wewe itaisha. Wewe utafanya nini? Wakati mwingine uwe wana wakati na muda wa kufikiria, hivi leo nikifa leo naenda wapi? Umewahi kujiuliza hilo swali? Kwamba leo hii, yani sasa hivi dakika hii nikifa hapa naenda wapi? Sikiliza, ukiwa na maswali ya namna hiyo, ya kujiuliza namna hiyo, hautadoji vipindi vya ibada, hautaacha kuingia ibadani, hautaacha kumwomba Mungu, hautaacha kusoma neno, kwa sababu unajua wakati wowote Mungu anaweza akasema, njoo mwanangu, njoo upumzike au uende jehanamu. Sikiliza, majira na nyakati tulizo nazo ni majira na nyakati za kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukiukomboa wakati wa leo kumtafuta Mungu kwa bidii, achana na mambo mengine. Sikiliza, mimi kuna wakati fulani nikasema ni heri kuishi nje ya mahusiano kuliko ndani ya mahusiano. Kwa sababu nini? Kuna vitu Inapungua ukiwa kwenye mahusiano. Kuna majukumu unaingia kabla ya wakati ambayo yanakuumiza. Kuna majukumu unaanza kuyafanya ambayo yanakuumiza mwenyewe. Huo sio wakati sahihi. Ukiona majira ulionayo unafanya jambo linakuumiza moyo, sio wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitazama unasoma, upo darasani unasoma, yaani unasoma hauna amani, unachokisoma hakieleweki, mwalimu akifundisha humuelewi. Sikiliza, na hauna amani. Amesema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Maana yake ukiwa hapo darasani, Mungu anasema atakupa amani ya kweli. Akikupa amani, ujue wakati uliopo ni sahihi. Na kama upo darasani unajua unasoma hauna amani, muombe Mungu aukomboe wakati wako. Yawezekana wakati ambao ni sahihi umepita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiukomboa wakati utayafurahia matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatuishi kwa experience. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha ya kumtafuta Mungu hatuishi katika mazoea, kwamba tumezoea kuingia madhabahuni, tumezoea kumsifu Mungu, tumezoea kuomba hivi. Sikiliza, Mungu wetu si yule ambaye yupo sehemu moja au ni yule ambaye habadiliki. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Leo hii utamkuta kwenye picha hii, leo hii utamkuta kwenye picha hii. Kuna wakati fulani anakuwa mkali. Mungu ana hasira kuliko mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu pia ni mpole kuliko mwanadamu. Yaani unaweza ukakutana na mwanadamu ni mpole sawa, lakini sio kama Mungu. Mungu ni mpole sana alafu ana hasira sana. Yaani Mungu ni wa tofauti sana. Kuna wakati utamkuta yaani ni amepoa, ametulia, lakini kuna wakati utaona hasira yake imewaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Sodoma na Gomora walichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wale watu wa Nuhu wale walichofanya. Walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujijue ya kwamba majira yako ndiyo lango la mafanikio, muda wako ndiyo lango la mafanikio. Ukiwa na Mungu kwenye maisha yako, ukiwa na Kristo, atakupa maelekezo kwa habari ya wakati na majira aliyoyakusudia kwenye maisha yako. Hata kama shetani atazuia, hata kama shetani atapambana na wewe kuzuia hayo majira na hizo nyakati, nataka nikwambie atairejesha ile miaka iliyoliwa. Hata kama wakati fulani uliugua ukapita kwenye kipindi kigumu, wakati ambao Mungu amekusudia uinuliwe, afu akakupitisha kwenye nyakati hizo, zile nyakati zikakuacha, atairejesha tena ile miaka, ataurejesha ule muda, na utatembea nao, utayaona matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, mwambie Mungu, komboa muda wangu ulioliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwezekana wewe tumia tu akaka hiki kifungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, rejesha ile miaka, au tuisome kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuisome ili upate mwanga wa kwenda kuingia nao kwenye maombi.
Bwana, tunakuamini.
Yoeli 2 25.
Neno lako ni mwanga, neno lako ni taa ya miguu yangu.
Yoeli 2:25 unasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Nataka mtamke
Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Maana yake nini? Mungu amelituma jeshi kwetu. Jeshi la malaika liko juu yetu, liko pamoja nasi ili kuirejesha ile miaka iliyoliwa na palale. Palale hapa tunachukulia kama picha ya shetani. Ni shetani mwenyewe. Shetani amekula muda wetu. Simama kwa miguu yako, twende tukaombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.